Ilikuwa ni asubuhi nyingine ambayo Mungu amekupa rehema na amani za kufanya wewe uione siku ya leo. Kuwa binadamu wengi tumeumbwa na kutokuwa na shukurani, basi hatutoona neema za Mwenyezi Mungu hizi na tukakosa hata walau muda mchache wa kumwabudu yeye. Jina langu naitwa Abdul Shomari, lakini katika mitandao ya kijamii napatikana kama Dule_Tony. Kuja kusema nasi vijana ama watoto. Nani kama mama? Ni nani alianzisha ubaguzi huu? Hivi kuna wale ambao hawaelewi umuhimu wa baba watanishangaa sana na kumpa kipaumbele mama na kuona kwamba katika hii dunia mama pekee ndio kila kitu. Nazungumza na baba. Kuna muda baba ambao wewe ulifika nusu ya kugongwa na magari barabarani kwa ajili ya kutuwazia makinda wako nyumbani ambao umetuacha bila ya kutambua wapi umekwenda, lakini la msingi tunachotaka kwamba ukirudi nyumbani uwe na chochote cha kuingiza mdomoni. Baba, muda ule ambao mama ameniweka tumboni miezi 9, ulihakikisha kila siku anapata fedha ya kwenda kuhudhuria kliniki ili nami niishi kwa usalama kabisa hapa duniani. Hata ule wakati ulipofika wamekuja duniani, baba ulihangaika sana, mara kuchukua hela ya taksi, mara hospitalini wanataka hiki, mara kule wanataka hiki, ili kuhakikisha usalama wa mwanao unatoka salama salmini. Inanisikitisha sana napoona kwamba katika nyimbo 10 za kumsifia mama hakuna hata moja ambayo imemsifia baba. Tukija katika vitabu vya dini, alisema Mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba wanaume ni viongozi kwa wanawake na sio mwanamke ni kiongozi kwa mwanaume. Dini pekee imeona umuhimu wa baba katika nyumba. Vipi wewe binadamu wa kawaida unashindwa kuona umuhimu wa baba katika nyumba? Hapa leo ulipo huenda ukawa ni daktari ama ukawa mwanajeshi, lakini juhudi za baba nyingi hasa zimetokea. Sina maana ya kwamba baba wote ni bora, kuna wale ambao sio bora kwa familia yao, lakini hatuwezi kuozesha samaki wote kwa samaki wawili ambao wameoza. Ningependa kuchukua nafasi hii pale unapoimba nyimbo ya Nani Kama Mama, tanguliza baba kisha afate mama. Najua hata mama zenu pale wanapowasifia wao wenyewe pia huzungumza ndani ya mioyo yao. Laiti kama wangejua jinsi baba yao anavyohangaika kuhusu sisi, hii nyimbo isingetosheleza kuimbwa tu peke yake Nani Kama Mama. Kuna ule muda ambao nilikuja duniani baba, sikuweza kuongea pale napoumwa. Usiku wa manane nilikuwa nikiongea kupitia kilio. Baba, ulikosa usingizi, ulikuwa upo tayari kwenda kukopa kwa mangi ili mwanao niende hospitali nikapone. Pale napokosa tone la uji, baba ulikuwa tayari kwenda kudhalilika kwa kuzibua hata yoo, ili mradi nyumbani upatikane angalau uji watoto wanywe. Wingi wa sifa za baba ni nyingi sana, mithili ya safina ya Nuhu. Hata kama nikisema nielezee usiku kucha hazitotimia. Binafsi yangu mimi napenda kuwaombea wababa wote ambao wapo katika hii dunia. Mungu awazidishie moyo wa imani, Mungu awazidishie moyo wa kuipenda familia na akawafanyilie wepesi katika utafutaji wao ili kuhakikisha familia nyumbani inabaki salama salimini. Sababu ninayezungumza hapa ni baba wa miaka ijayo. Basi lazima nitengeneze misingi ile ambayo ya kuonekana baba ana heshima na pia ni bora pia katika familia. Tuache kuimba Nani Kama Mama, kwa sababu nyuma ya mama kuna baba.